Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shalom, shalom, shalom. Karibuni katika kipindi chetu ambacho ni cha baraka na cha ushindi. Leo nataka nikufundishe jambo litakalokusaidia wewe msikilizaji unayenisikiliza katika huduma ulionayo, katika kalama ambayo Mungu ameweka ndani yako, ama katika wewe mtu ambaye unapenda kumtumikia Mungu. Ukijifunza itakusaidia sana. Naomba nisome kitabu cha Luka sura 16 na ule mstari wa 8. Luka 16 mstari wa 8. Biblia inasema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu. Hapo ndipo kwenye point, ishike hii pointi. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Wana wa ulimwengu wana busara, wana hekima, wana maarifa, wanatenda kwa akili, mambo yao wanatenda kwa akili ya juu kuliko wana wa nuru. Kwa nini Wakristo wengi wanashindwa kupenya katika ulimwengu wa roho? Kwa nini Wakristo wengi kanisani wamo wamejaa lakini hawafanikiwi? Kwa sababu nini? Hawajui kufanya ipasavyo. Unakuta ni Mkristo lakini hata kutoa sadaka kwake kanisani anaenda hana hata sadaka, na saa ingine hata sadaka pia hatoi. Kwa nini nimekusomea hili andiko kwamba wana wa giza, wana wa ulimwengu wana akili na maarifa kuliko wana wa nuru. Wachawi wanafanikiwa kuloga maisha yako kwa sababu ya nguvu ya sadaka. Narudia tena, mchawi anafanikiwa kuharibu watoto wako. Mchawi anafanikiwa kuharibu biashara yako. Mchawi anafanikiwa kuvunja ndoa yako. Mchawi anafanikiwa kuharibu familia yako. Kwa sababu ya nini? Nguvu ya sadaka. Sadaka anayoitoa kwenye madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kuzimu, inalazimisha yale mashetani, yale majini, ya ile mizimu isimame, imtetee, impe haja ya moyo wake. Hakuna jini atakayetumwa juu ya mtu pasipo sadaka. Hakuna uchawi utakaofanyika juu ya mtu pasipo mtu kutoa sadaka. Unakuta shida ulionayo, kuna watu walitoa sadaka, mbuzi, ng'ombe, kuku. Hata saa nyingine mtu ametoa lori nzima imejaa mbuzi, ili kuharibu tu maisha yako, ili kuharibu tu watoto wako, ili kufunga tu nyota yako. Ametoa lori nzima ya ng'ombe, ametoa ng'ombe 15, ametoa ng'ombe 20. Lakini wewe Mkristo, yani hata Sunday unakwenda kwenye hema ya Bwana utoi hata shilingi. Na hapo ulipo maisha yamekukamata, hapo ulipo hauna ndoa, hapo ulipo hauna kazi, hapo ulipo maisha ni magumu, lakini ile hata kumtolea Mungu huwezi kumtolea Mungu. Na licha hata kumtolea Mungu, kujitoa tu, huna fedha basi maisha ni magumu, huna fedha, kujitoa tu kwa ajili ya kazi ya Mungu, yani kusafisha hata kanisa, kupanga hata viti kanisa, kupamba hata kanisani, kuimba hata kanisani, yani kuchagua jambo lolote, kutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu, ufanyi. Unasema wako walioitwa, wako ambao hiyo kitu imo ndani yao, na wewe unataka Mungu akubariki. Mungu hawezi kukubariki, na watazidi kukuonea kwa sababu wewe hujaamua kujitoa kutoka ndani kwa ajili ya Mungu. Na ukiweza kujitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu naye atatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Utafika unakotaka ufike na baraka zako utaziona. Naongea kwa habari ya nguvu ya sadaka. Sadaka inakutetea. Sadaka inakufanyia adui zako waliokushika wakuachie. Na ndio maana unaona kuna mtu anapeleka sadaka makaburini, anatoa sadaka, ni mchawi, ni mganga, ni mtu ambaye unakuta ni mganga anamtuma mtu wake kwamba kama unataka huyu mtu tuharibu maisha yake, leta sadaka.
Sadaka ya mbuzi, leta sadaka ya ng'ombe, leta sadaka ya kondoo, tuharibu maisha yake. Kwa hiyo unaona umeshikiliwa, ipo nguvu ya sadaka ambayo imetolewa kishirikina, imeshikilia maisha yako. Yale mashetani yanasema kwamba tuko hapa kwa sababu tumepewa sadaka, ni sacrifice ambayo tumetolewa ili tuharibu maisha ya mtu huyu. Na wewe jifunze kujitoa kwa ajili ya Mungu. Jifunze kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hii itakusababishia wewe kutoka kwenye kifungo ulichonacho. Usizidiwe na wachawi. Wachawi ni watiifu. Yaani miongoni mwa watumishi wazuri ni wachawi. Wachawi ni watumishi ambao ni waaminifu kwa shetani, lakini nyinyi wa Kristo mmekuwa, yani Mungu mmemfanya kama Mungu yani kama mjomba wako, Mungu kama kaka yako, Mungu kama dada yako. Umemzoea sana Mungu. Kitendo cha kumzoea sana Mungu, baraka hutoziona. Wachawi kama kikao chao ni saa 6 usiku, hakuna mchawi anapitisha dakika, hakuna mchawi ana excuse. Lakini Mkristo atamwambia njoo kwenye maombi. Utasikia mchungaji, siwezi kupatikana kwenye maombi, ninaenda kwenye kikao cha harusi. Yaani kikao cha harusi kwako ni bora kuliko maombi. Kuja mkesha kwenye maombi. Huwezi kwenda kwenye mkesha kwenye maombi, eti unaenda disco, klabu. Yaani uko radhi uende klabu na usije kwenye mkesha wa maombi, na unataka Mungu akubariki. Usizidiwe na watu wa kichawi, usizidiwe na watu wa kidunia, usizidiwe na washirikina. Yaani wachawi wana umoja kuliko hata Wakristo. Wachawi kwenye mambo yao ambayo ni ya giza wamemaanisha kuliko hata Wakristo, na ndio maana wana nguvu za kukushinda, wana nguvu za kukuangusha, kwa sababu wao wamemaanisha, wana umoja, wameshirikiana. Yaani moyo wao ni kwamba wameamua kumtumikia shetani kwa nguvu zao zote. Na wewe maanisha kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Hiyo itakusaidia kufika unapotaka ufike. Usifanye kanisa kama nyumba ya mazoea. Usimfanye mchungaji kama mtu wa kumzoea sana. Usimchukulie mchungaji kawaida. Najaribu kutoa mfano kwa hawa watu ambao wanamtumikia shetani. Wewe fungu la kumi utoi, lakini wao hawatoi fungu la kumi. Wao wanatoa fungu la sita. Yaani wewe kwa shilingi 1000, 1000 unatoa fungu la kumi, shilingi 1000 unatoa fungu la kumi 100, 100, 1000 unatoa 100 fungu la kumi. Lakini wao wanatoa katika 1000 wanatoa 600. 600. Na unakuta yuko makini sana kwenye kutoa fungu lake la kumi. Lakini Mkristo hata kanisani hutoi fungu la kumi. Unamwibia Mungu kabisa. Na unataka Mungu aibariki biashara yako, na hiyo biashara yako uitolei fungu la kumi. Mungu anakubarikije? Na ndio maana wao wanazidi kuinuka, wachawi wanazidi kuinuka siku hadi siku. Freemason wanazidi kuinuka siku na siku, Illuminati wanazidi kuinuka siku na siku, kwa sababu wao wanatunza maagano sana. Na wewe jifunze kumheshimu Mungu unayemwabudu. Jifunze kuwa mwaminifu kwa Mungu unayemwabudu ili uwashinde adui wa maisha yako. Mungu akubariki sana rafiki yangu unayenisikia. Mungu akupe nguvu, akupe akili, akupe maarifa ya kuweza kuenenda katika ufalme wa mbinguni. Ukiwa na hekima na maarifa, utafanikiwa kuwashinda wachawi wanaokutesa. Unashindwa kuwashinda kwa sababu haujui kutenda ipasavyo. Uwe mwaminifu kwa Bwana kama wachawi walivyo waaminifu kwa shetani, na wewe uwe mwaminifu kwa Mungu, utaweza kuwashinda wachawi wa maisha yako. Amen. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Amen.